Sasa ni tamasha la ndege za majeshi ya ulinzi. Kikundi cha kwanza hewani ni ndege aina ya Group 120 Alpha, leo hii zikiwa chini ya overall formation pilot Major Ivana kwa rubani wa kijeshi za chuo cha mafunzo kwa rubani Aviation Center of Excellence. Tuwapigie makofi Ship Vic Formation. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita leo hii zikiwa chini ya lead pilot Major Alois Kemboi. Mheshimiwa Rais, marubani hawa wakiweza kuachana moja baada ya mwingine ili waweze kutuletea maonyesho ya kuonyesha jinsi wao hukabiliana na adui angani, ardhini na kwenye fuo za imetoka. Onyesho la pili, a four point roll, onyesho ambalo litatufungulia maonyesho yetu rasmi siku ya leo, rubani wetu akiweza kujiweka tayari kabisa kuweza kugeuza ndege mara nne digrii 90 kila mara, kisha anapokamilisha digrii 360 basi shuhudia angani anapopaa kwa kasi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kurejesha ndege wima. Onyesho la pili, roll off top, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kisha kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia, kupaa juu kabisa ndege ikiwa wima, kulaza ndege chali akifika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo ametoka. Tumpe makofi tafadhali. Aileron roll, rubani kupaa na ndege kwa kasi, kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko kwa haraka pasipo kubadili mkondo wa ndege zetu za kivita. Rubani huyu atatuletea onyesho lijulikanalo kama high speed pass, onyesho ambalo atapaa kwa kasi zaidi ya kasi ya sauti, ikiwa ndio sababu kuu ya ndege hii kuacha sauti yake mbali. Wengi husikia sauti, lakini ndege huwa hawezi kuiona. Kwa hivyo naomba tuweze kuelekeza macho yetu upande wa kushoto mwa jukwaa, mahali ambapo ndege hizi zimekuwa zikitoka, zinapotuonyesha maonyesho haya moja kwa moja hapa angani, ili tuweze kushuhudia onyesho hili ambalo rubani huyu atatuletea kwa kasi kabisa. Ndiyo yule anapita kwa umaridadi akiacha nyuma sauti ya kipekee almaarufu Sound of Freedom. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Na kutufungia maonyesho ya ndege leo hii ni helikopta spesheli aina ya Huey, ndege ambayo ina uwezo wa kufanya mashambulizi, hali kadhalika kutafuta na kuokoa wakati wa majanga. Leo hii ikiwa inabeba ujumbe spesheli kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Jamhuri ya Kenya kwa ujumla, ujumbe unaosomwa Happy Madaraka 2025. Tuwape makofi marubani wetu kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Basi onyesho litakalofuata, Mheshimiwa Rais, ni kutoka kwa wana Green Eagles ambalo watakuwa wanatua hapa kwa miavuli spesheli, na kwa mengi nimkaribishe mwenzangu Sergeant Misango Mbae akaweze kuendelea. Kwako Misango Mbae.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Angani hivi sasa jumps kwa lugha ya Kimombo. Mheshimiwa Rais, kimuktasari niweze wa kwanza, wa pili, wa tatu wakianza kuchomoka kwenye ndege ile, ukiweza kushuhudia kwenye runinga zetu. Mheshimiwa Rais, nitaweza kupa kimuktasari historia ya wanamiavuli wetu ambacho kikosi hiki kiliweza kuanzishwa mnamo mwaka 1988, kikundi cha kwanza kikiweza kupokea mafunzo yao kule Uingereza. Wanamiavuli hawa, Mheshimiwa Rais, hutumika hususan wakati wowote tokea sasa. Badia Midibe akiwa yeye ndiyo jump master na kiongozi wa wanamiavuli hawa. Wa pili atakuwa ni Senior Sergeant John Njoroge kutoka Brigade Speciali ya jeshi letu la nchi kavu. Watatu tutakayekuwa tunamtarajia ni Warrant Officer 1 Paul Aluku Omasaja kutoka jeshi letu la wanaanga, wakishirikiana naye Senior Sergeant John Kide ambaye atakuwa amebeba bendera ya taifa letu la Kenya. Senior Sergeant Steven Irungu akiwa amebeba bendera ya majeshi ya ulinzi ya Kenya. Sergeant Boniface Kiama akiwa amebeba bendera ya jeshi la nchi kavu. Warrant Officer 2 Paul Mbogo, jeshi la wanaanga, akiwa amebeba Bendera ya jeshi la wanaanga Sergeant John Kizongona akiwa amebeba bendera ya jeshi la wanamaji akiwa anatoka jeshi la wanamaji. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutaweza kuwa naye Koplo Kelvin Kipande, Sergeant Patrick Kuria, na tutaweza kuwa naye afisa mteule daraja la kwanza Ronald Bichanga kuweza Senior Sergeant Joseph Okeo ambaye ataweza kutufungia onyesho hili uwanjani hivi sasa. Mheshimiwa Rais, Dropzone Safety Officer ambaye anahakikisha kwamba wana miavuli hawa wanatua salama salmin, akiweza kuwapa ishara ya moshi, ndiposa wana miavuli wetu wakaweze kuzidi kusoma mahali pa kutua. Afisa mteule daraja la pili Kali Mwema akihakikisha kwamba wana miavuli hawa wanatua mahali hapa salama salmin, pamoja na afisa anayewasimamia Captain Boniface Otori. Mheshimiwa Rais, ukitazama angani naweza kuiona bendera ya taifa letu la Kenya ikipepea angani hivi sasa. Ndiposa Mheshimiwa Rais, kila wakati huwa tunasema tunaondoka uwanjani kwenda kwa ulinzi wa taifa. Angani tuko sawa, kwenye fuo za bahari tuko sawa, na utaona Mheshimiwa Rais wakitua mahali hapa, mipaka yetu iko sawa masaa 24. Tazama Mheshimiwa Rais anapopinda miguu yake kama mwewe na kuanza kusoma mahali atakapotua. Mmoja akifunga breki ya kwanza, ya pili. Tumshangilie kwa makofi mwana mwavuli huyu tafadhali, akija kwa umaridadi kabisa. Warrant Officer 1 Obadia Midibe Impact, Mheshimiwa Rais akiweza kuipata. Wa pili, Mheshimiwa Rais, tazama anapokuja kwa umaridadi na kufunga breki yake, makofi kwake. Watatu, makofi. Basi Mheshimiwa Rais, ukitazama beba bendera ya taifa letu la Kenya, Senior Sergeant John Kide akisoma upepo kwa upole, kwa utaratibu, ujasiri tulio nao Mheshimiwa Rais wa kulinda taifa letu. Tazama Mheshimiwa Rais, katika mafunzo yao wao husema every jump is a new jump. Makofi kwake Senior Sergeant John Kide akitua mahali hapa salama salmin. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wakija bado wanasoma anga, ambapo hii leo anayebeba bendera ya majeshi ya ulinzi, majeshi ya nchi kavu, jeshi ya nchi kavu akitua hapa salama salmin, akisoma upepo na kutua. Rais, tumpe makofi Mheshimiwa Rais. Anayebeba bendera ya jeshi ya ulinzi Senior Sergeant Steven Irungu akiweza kutua mahali hapa salama salmin. Mheshimiwa Rais, jeshi akitua salama salmin. Mheshimiwa Rais. Basi Mheshimiwa Rais, ukiweza kutazama upande wangu wa kulia, anayebeba bendera ya jeshi la wanamaji ambaye ni Marine Commando Sergeant John Kizogona akisoma upepo kuja kwa utaratibu, Mheshimiwa Rais kuweza kutua mahali hapa siku ya leo. Tazama Mheshimiwa Rais, kwa weledi na ujuzi walio nao, tumshangilie kwa makofi anapotua mahali hapa. Sergeant Kizogona, fika salama salmin. Akija fika salama salmin, Mheshimiwa Rais. Makofi kwao Mheshimiwa Rais, sharti kwamba kila mmoja aweze kujivungia mwavuli wake anapotua mahali hapa salama salmin. Na ukiona wale ambao wanatua kule kando mwa uwanja, katika lugha ya kijeshi wanaweka sentry, anatua kwa umaridadi, tuwape makofi wanapotua mahali hapa salama salmin, wakiwa na ujasiri.
Rais wa mwisho Warrant Officer 1 Ronald Bichanga na bendera ya gatuzi la Homa Bay. Tunashangilia kwa makofi Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, niombe kwa heshima uweze kuketi tunapoweza kuhitimisha vipindi vyetu vya kijeshi kwa ujumla. Wananchi wa Homa Bay, tuwape makofi wana miavuli wetu, wana miavuli wetu. Happy Madaraka Day! Basi Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia hivi sasa wakiweza kujikunjia miavuli yao tayari kuweza kutuaga hapa uwanjani baada ya kutua mahali hapa salama salmin. Hizi ni tamasha, japo wakati wa operesheni Mheshimiwa Rais, wao huwa wamejifungia zana zao za kivita, wakiwa wamebeba zana zao za kivita, miavuli, chakula watakayotumia kwa siku 7, kwa sababu operesheni fupi yao huchukua siku 7 kuendelea. Tayari kuweza kuondoka hapa uwanjani.